Leo Chelsea inapiga Liverpool. Timu yangu ikapiga watu bwana. 4-0. Timu yangu ikapiga watu 4-0. Hii nikaikula. Niliweka hiyo timu na ujasiri. Nikaikula. Hii nipatie wapi kichwa? Nikaikula hii. Ikapiga watu ngapi? Nane. Chelsea kichwa. Liverpool. Iko sawa.
Mzee, habari za asubuhi.
Ah, poa poa poa.
Mzee, nimeleta hapa hizi vitu zako. Umeona mambo ya shule mimi siwezani nayo.
Hizi ni za nini?
Si nimekuletea wewe ndio ulinipatia niende nayo shuleni.
Hii uniform ya shule na vitabu umeleta hapa za nini?
Mimi nimechoka na mambo ya shule.
Wewe unachoka na mambo ya shule, nimekupeleka form 1 juzi, nimelipa school fees yote, unachoka na mambo ya shule ya nini?
Sasa form 1, ona maths mzee. Maths napata zero. Kompyuta imenifanyia huruma, imenipatia mark 1. English nakuja napata 2. Kiswahili ndio tunaongea Kiswahili peke yake tu. Napata mark 3. Hiyo ni nini mzee?
Kwa nini wewe usomi?
Kitabu hivi ndio inafunua hivi. Usingizi ndio hiyo mimi nalala. Mzee, hii mambo ya kwenda shule mimi sitaki.
Unataka nikusaidia aje? Mimi ukiniona hivi nimesoma sasa niko na
Mzee, hii mambo ya shule mimi sitaki mzee.
Mamako amesoma, ako na degree 1. Mimi nimesoma. Majomba yako wote wamesoma. Nataka nikusaidie aje?
Mzee, mimi nataka unisaidie hivi. Nataka uninunulie mkokoteni. Nianze kutembeza vitu nikipeleka sokoni. Hiyo itakuwa kazi nzuri mzee. Kuliko niende E. Form 1 ndio hiyo E. Tunataka kukaribia kufunga. Term 1 E, term 2 E, term 3 ndio hiyo E. Ah, hii mzee mimi siwezani nayo mzee.
Watu watanichukua aje kwa hii area? Mimi mwenyewe nafunza Kamusinga. Mamako ni daktari. Watu watanichukua kwa hii area aje?
Mzee.
Wewe ukimbize mkokoteni, mabrada yako mwingine ni lawyer huko Nairobi.
Ah, mzee mimi hiyo sitaki hiyo mambo.
Inatakana urudi tu shule uende usome.
Ah, hapana mzee.
Hiyo swali ni ngumu kuelewa mimi.
Ah, hapana.
Hiyo kuelewa ni ngumu.
Eh?
Hiyo swali kuelewa ni ngumu.
Yaani shuleni na yaani kila kitu zero zero. Ndio hiyo Kiswahili nimejaribu nimepata 3.
Kama mimi mwenyewe tangu form 1 mpaka form 4 sijai apata zero. Ilikuwanga kama nimepata ati ni kidogo ilikuwanga 80%.
Ah, mzee hapana. Ah, yaani ujinga inafanya.
Wewe ulifuata akili ya nani kwa hii boma? Kama majomba yako wote ni lawyers. Ukikuja brother mama yako wote ni lawyers.
Ah, hapana. Mkokoteni. Sitaki ati oh, mambo na shule, mambo ya shule mimi nimechoka.
Mkokoteni
Vitabu zako ndo hizi. Hata saa hii useme tu nini, niko na choma hizi vitabu uweke kwa nyumba. Mimi sitaki mambo na
Unajaribu kuchoma vitabu zenye mimi nimetumia pesa zangu na mauniform zangu.
Ndo hizi, si ndo hizi mzee, nimekuletea. Soma, eh? Endelea kusoma, unasoma kama unafundisha Kamusinga huko, si ndio?
Unaniambia mimi nirudi shule niende nisome?
Enda upatie huko watoto wasome. Mambo na shule mimi sitaki. Kama hutaki kunipatia mkokoteni, naenda kutafuta kazi Nairobi. Hata hizi vitu naenda kuuza nipate school, nipate nini? Transport. Hiyo ujinga hapana kuniletea, eh?
Huyu mtoto ni mjinga. School fees nimelipa juzi kwa shule, nimelipa school fees yote kuanzia form 1 mpaka form 4. Wacha niende niite babako mwingine akuje asikie maneno
Enda umuite hata nifanya kitu, hata mlikuwa wawili.
Unasema School fees nimelipa yote, nimemaliza shule. Sasa nataka kuacha shule, nataka kuenda wapi? Utapata kazi gani?
Hii mambo ya school fees hiyo mzee, nataka unipatie school fees sasa. Acha nikwambie vitu. Nipatie school fees nianze biashara kidogo kidogo hapo.
School fees.
Unipatie mkokoteni. Sasa hiyo mkokoteni nitakuwa nikipatia watu, nikikodesha watu.
Huyu mtoto ananipatia stress gani? Nilikuwa sijaanza kwa nimemaliza school fees, utarudi shule lazima utasoma. Mkokoteni utafanya nini?
Sisomi.
Rudi hapa, kuja hapa.
Sisomi.
Kuja hapo kaa hapa niite babako nikuje tukae hapa. Shule lazima utasoma. Mkokoteni utafanya nini?
Sisomi.
Rudi hapa, kuja hapa.
Sisomi.
Kuja hapo kaa hapa niite babako nikuje tukae hapa tuone. Kwani unataka kukataa shule?
Hakuna shida, hakuna kitu ambacho atanifanya huyo mzee. Ikawe toka hapa enda.
Unataka kunichapa mimi na kulipia school fees ni kila kitu nakufanyia. Unataka kunichapa mimi? Hauna adabu? Mtu ameanza kukunywa kitu gani mbaya hii?
Mzee ondoka hapa hata wewe mzee.
Wacha niende niite babako mwingine. Umeanza kunywa kitu gani hii?
Enda umuite. Utanifanya nini?
Ano chafu kyose. Hapa mahali imechafuka inafaa kutengeneza. Najua hata saa hii sina kitu ya kutumia.
Habari bradangu.
Salama salama bro.
Habari habari.
Mzuri mzuri.
Mimi nimekuja hapa kwako. Mtoto wangu Wanjala, si unamjua?
Wanjala.
Wanjala.
Oh, huyo mtoto mwenye anakuanga shuleni mjinga huyo.
Ndio huyo, ndio huyo, ndio.
Amefanyaje?
Nahitaji mtoto wangu mjinga.
Mtoto wako, unajua sasa mtoto wako kila subject anapatanga. Maths anapata, Kiswahili anapata E, English anapata E, yani kila subject hata Kiswahili yenye huwa wanaongea wanapata E, hata alikuwa anaongea Kizungu ya nyumbani ile lugha ya mama pia anapata E.
Na wewe hujai niambia mtoto wangu anapata E, wewe ni brother yangu hujai niambia. Mimi nafanya kazi.
Sasa ningekwambia aje ungekataa kulipia mtoto school fees na mtoto alikuja akaniambia anataka kuacha shule.
Na ukweli mtoto juzi nimelipa school fees yote mpaka form 4. Mimi sijai angalia ripoti ya mtoto. Mtoto akitoka shule anataka mama yake report. Anataka mama yake report, anataka mama yake report card.
Wewe ndio mjinga. Unaweza ukalipa aje school fees bila kuangalia kuconfirm nini report card ya mtoto? Wewe ndio mjinga, wewe ujinga yako ndio inafanya mtoto wako apate E. Unaacha mtoto anatembea na wanawake wengine wa mama wakubwa, alafu unaanza kusema ati mtoto mtoto. Sijui nini.
Wewe unajua kila siku mimi nakaa kazi, nakaa Kamzinga, mimi ni teacher wa Kamzinga. Nikirudi home nakuanga tu wani ifikanga tu masaa 7 nimeshatoka.
Oh, juzi vile walikuandika kazi.
Ndio, nimeandika kazi.
Sasa huyo mtoto mwenyewe ako wapi?
Hivi nimeona mtoto ananiletea vitabu na uniform ati ameacha shule, anataka nimnunulie mkokoteni aanze kukimbiza.
Mkokoteni?
Nikamwambia brother yako Tada amesoma ni lawyer. Nikamwambia mamako amesoma.
Hata si unaona kuvaa yenye ninavaa. Yaani hii ni kusoma bana.
Nimeambia mtoto si kwa hii boma yetu tumesoma, ona masuti pia tumeona.
Mimi nimesomako, angalia hii suti yangu huko.
Tumesoma.
Hii suti yangu hata nilikuwako na hii suti nikaenda huko nikakwako mchele, ninaendanga na haka kasuti kasuri kasuri. Ninacheza cheza kwa hivi kwa matanga, wanajua mimi ndio mtu hey, yani mtu wa pesa. Sasa brother yangu tufanye aje?
Yaani nimekuja hapa vile nimeua nimeambia mtoto amenipata na
Wacha tufanye hivi brother, kwa nini kitu ya haraka. Wacha niite sister yake mwingine, at least yeye pia tuende tumupe adabu juu huyu mtoto ndio ni mwakili, lakini vile anaona brother yake kaa pia anafanya vizuri shule vibaya, pia yeye atakuwa hivyo. Charity, wewe pia uko na hii tabia ya brother, kuja twende.
Nalipa school fees, mtoto anataka kuacha shule ati anataka mkokoteni.
Huyu pia ako na hii ukora.
Kuja twende.
Nakwambia twende. Kuja.
Twende.
Twende. Wendi?
Kuja twende.
Baba unasinya.
Na huyu mtoto ako, usinisaidie huyu mtoto, huyu mtoto ni mwakili.